Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Job yeye kama captain aliandika, wananchi poleni sana kwa kipindi kigumu tunachopitia. Nafahamu maumivu haya yanachagizwa na ukweli kwamba mnaipenda kwa dhati timu yenu na mnatuamini sana wachezaji wenu, lakini msisahau wananchi, hakuna wakati sisi tunakuwa imara kama pale tunapopitia magumu. Nyie mnakumbuka nyakati nyingi tulizozomewa na watu wote, tulisimama tena kwa matumaini na kuishangaza dunia ya wapenda soka. Akasema wananchi, tuchane kalenda yenye kumbukumbu zote mbaya na tuanze upya kwa kasi na tamaa ya kuendelea kuwafanya mjivunie kuwa mashabiki wa klabu bora zaidi kwenye taifa letu. Daima mbele, nyuma mwiko. Tulieni.
Daima mbwe.
Tatizo ndo lilipoanzia hapo.
Watashinda kweli mechi inayofuata.
Subiri nimalize na Clatous Chama.
Yaani ni captain ndo kaandika mbwele au ni wewe umeteleza?
Tulie bwana. Nini?
Yaani ndo akajijue kama mechi ya Namungo anashinda au vipi?
Ndio.
Kaandika mbwele.
The Shark mwenyewe ndo kaandika hivyo hapo.
Ah, hamna shughuli.
Haya, Clatous Chama amesema jana ilikuwa ngumu kwa kila mwananchi, lakini nyakati kama hizi hazidumu. Tutarudi kwa nguvu kama kawaida. Huyu ni Chama. Naomba nimalize na msemaji. Ya msemaji tutamalizia baadaye. Hawa ni wachezaji wawili ambao wamezungumza pia. Wameingia kwenye wachezaji gani wengine ambao walizungumza? Pacome aliandika, si ndio?
Pacome, Diarra,
DAS, Diarra na yeye pia kaandika.
nadhani hata Mwamnyeto naye pia.
Mwamnyeto eh? Okay.
Mwamnyeto kuandika nahisi ilikuwa ni muhimu kwa sababu before ya game kuna kitu alichokizungumza kilikuwa kina trend kwenye yes, na hata wao baada pia ya ushindi Al Hilal nadhani alikuwa yule Mburundi kitu kama sikosei, alizungumza akasema kwamba tulijua Yanga tunawafunga kwa sababu walikuwa wanaongea sana kuliko kitu chochote, na naamini hichi ambacho amekifanya wachezaji wa Yanga pengine angefanya mchezaji mmoja tu pekee kama captain, pengine ndo angekuja kwa ajili ya niaba ya wachezaji wenzake, lakini sio huyu akaandika huyu, huyu kaandika huyu, au ule ujumbe wa Pacome tu siku ya juzi pengine ulikuwa unatosha.
Ile mkono. Exactly. Yes. Kila mtu anaandika, kila mtu. Basi ungetosha.
Yaani ule ujumbe tu wa Pacome kwamba kutambua kipi ambacho kimetufanya tumepata matokeo, tunawaahidi vipi kuelekea kwenye upande wa michezo inayofuata, nadhani ulikuwa unatosha. Hizi jumbe zingine nadhani zingekuwa zimeishia hapo hapo, lakini kila mmoja kaandika hichi, kila mmoja kaandika hichi. Wanapaswa sasa hivi wachezaji waanze kuwa bora zaidi kuliko wakati wowote, na bahati mbaya mechi inayofuata ni dhidi ya Namungo. Leo wamesafiri tayari, wameshafika, ina maana watapata muda mzuri wa kupumzika. Baada ya hapo jioni nadhani watakuwa na session pia ya mazoezi pengine ya kurecover, na wana mechi ngumu. Na tulimsikia pia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alizungumza akasema kwamba na hii mechi pia Young Africans watafanyaje? Watafungwa. Na kuna kila aina ya mechi kuwa ngumu. Kama tulivyokuwa tunaitabiri mechi ya Pamba na Simba kwamba ilikuwa ni ngumu, na iona hata mechi pia ya Namungo dhidi ya Young Africans pia itakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Kwenye benchi la ufundi kuna Juma Mgunda, na tunajua pia rekodi ya Juma Mgunda ilivyokuwa bora. Kama unakumbuka kwenye mechi ya mwisho akicheza dhidi ya Yanga akiwa na Simba walitoka sare. Kocha wa Yanga alikuwa Nabi, si ndio? Kwa hiyo naamini wana hiyo historia pia nzuri. Pengine atahitaji pia kuweza kuendeleza huo ubora pia akiwa na Namungo. Kwa hiyo wachezaji wana kila sababu ya kuweza kufanya. Japo ukiangalia Namungo na yenyewe hawapo kwenye wakati mzuri kwa sababu hawapati matokeo mazuri kwenye upande wa siku za kawaida, lakini wana wachezaji wengi wakubwa ambao wamecheza Simba na Yanga. Tunamzungumza mchezaji kama Juma Shabani, Erasto Nyoni, Frank Domayo, Pius Buswita na wachezaji wengi lukuki ambao wako pale. Kwa hiyo naamini inawezekana na wenyewe wakaambizana kwamba tuchane kalenda ya matokeo mabaya, tulete kalenda mpya. Kitu ambacho naamini kama na wenyewe wanaweza wakaja kwenye hii mechi wameng'ata meno, inawezekana ikawa ni ngumu pia kwa Yanga.
Okay. Sawa. Katika ile list na Kibwana naye aliandika na mliona eh? Kibwana Shomari.
Ah, mtoto
Eh?
Baada ya mechi uliona kilichotokea kwa Kibwana
Nini?
salipanda punda.
Alipanda punda?
Eh.
Punda as punda? Au what do you mean?
Ah, just hujui punda ni nini? Boda boda eh.
Boda boda au? Sijaona alienda wapi?
Sio bwana wai wapi mtoto.
nyumbani, Chief Kingwaru bwana.
Mechi imetamatika, watu wanakula vyuma, yeye akachukua zake punda.
Huyo.
Apiga mbuzi mmoja tu.
Sema labda itakuwa alikuwa. Si unajua boda alivyochapu mjini hapa.
Inawezekana pia foleni.
Itakuwa alikuwa na kwenye mechi kama hivi kunakuwa kuna foleni pale kutoka kama ukiwa na
Unajua kutoka pale yani kutokea Taifa mpaka pale Sheli kuna kipande.
Lakini ukitoka tu pale una vile wanakuwahi mlangoni. Unawahi kurudi. I hope lazima alikuwa ameomba ruhusa na akaruhusiwa.
Yeah.
Sawa, Ally Kamwe akasema mwenye jukumu lake sasa kuongea. Amesema tupo katika kipindi kigumu, lakini bado hatuna msimu mbaya. Bado tunayo nafasi ya kubadilisha hali hii. Hiyo ni kauli ya Ally Kamwe akiwaambia wananchi wa Young Africans. Nafasi bado inayo ya kubadilisha, na nafasi walionayo kubadilisha inaanzia Lindi.
Yep, nafikiri enough talking, it's about time wanatakiwa kufanya drills ambazo zitawafanya warejee kwenye levels ambazo walikuwa nazo hapo awali. Wamepoteza michezo miwili so far kwenye ligi, ni point 6. Kupoteza mechi mbili kwenye ligi haimaanishi kwamba unaweza usiwe bingwa. Wanatakiwa tu kupata rhythm sasa kuhakikisha wanaanza kushinda mechi ya mpira wa miguu. Wamepoteza mechi tatu zote wakiwa nyumbani, wamepoteza wakiwa complex kule Azam Chamazi, wamepoteza wakiwa Taifa
Moja ilikuwa ugenini ya Azam.
ya Azam.
Ilikuwa ugenini.
Sio kwamba alikuwa nyumbani ila alitumia uwanja wa Azam, alikuwa ugenini.
Ilikuwa ugenini ile.
Ya, wamepoteza mechi tatu consecutively, wameruhusu magoli 6, wamefunga goli moja pekee. Young Africans kuruhusu magoli 6 na kufunga goli moja pekee ni msumari wa moto kwenye mioyo ya mashabiki wa Young Africans. Na nafikiri tantalila ziachwe sasa. Wanatakiwa kuperform kwenye mechi dhidi ya Namungo, kwa sababu wasipokuwa makini pia wanaweza wakapoteza. Na Young Africans ubani kwamba kuna namna magoli waliopoteza dhidi ya Tabora kuna mfanano na goli la mwisho waliopoteza dhidi ya Al Hilal.
Al Hilal.
Yaani inataka kuwa tabia. Yaani na hamna kitu kibaya na kwenye mpira wa miguu Justa kama wewe kuwa na tabia ya kupoteza magoli ya aina fulani. Kwa sababu kila mwalimu akienda pale, okay, Yanga ana concede magoli ya aina gani? Okay, wakifanyiwa transition mara nyingi wakienda kushambulia shape yao ya uzuiaji inakuwa haiko imara. Of which Young Africans kwenye misimu mitatu iliyopita tulikuwa tunaisifia sana shape yao ya uzuiaji pale ambapo wanakuwa wameenda kushambuliwa, lakini kwenye hizi mechi mbili wameconcede almost magoli matatu kwenye njia inayofanana. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa kwanza kukiondoa kile kitu, kuhakikisha yani Mgunda kwenye akili yake, kwa sababu mimi ningekuwa Mgunda ningeangalia hizi mechi mbili za mwisho nasema okay, sisi Yanga ina maana tuwaruhusu waje watushambulie, kwa sababu wewe ni big team na tunajua yeye ndo atataka kudominate possession, na ukidominate possession maana yake wao wanasogea kwenye eneo letu, tuwaache waje, alafu sisi tupige kwenye break, tupige kwenye counter attacks, kwenye transitions. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa kuondoa hicho kitu, lakini pia score goal, yani funga goli kwenye mechi Justa, climax ni kufunga goli. Yani kitu kinachowapeleka watu uwanjani na kitu ambacho kinatoa alama ni wewe kumoutscore mpinzani wake. Young Africans haijafunga goli kwenye mechi, yani kwenye mechi hizi tatu imefunga goli moja peke yake. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa kuregister goli.
Na goli sio la ushindi.
Yeah, yani ni goli tu ile wallah. Na yenyewe ni ya Clement Walid Mzize. Kwa hiyo nafikiri wanatakiwa
Why did you mention hivyo?
yani maana yake hakuwa kwenye hiyo mechi pia hakuanza. Yaani mtu alitoka nje ndo akamwambia ingia, ndo akaenda akafunga.
Na walikuwa washapigwa 3-0.
Kwa hiyo nafikiri, lakini pia if it's not working out kwa mtu fulani, mpeni muda. Yaani muondoeni anaye perform vizuri apewe nafasi, kwa sababu kuna muda pale ambapo mchezaji hayupo kwenye kiwango bora, lakini bado nyewe mkawa mnamlazimisha kumchezesha dakika nyingi. Inawezekana akawa anacheza ila sio dakika nyingi kama ambavyo inatakiwa.
Yeah.
Mnapomlazimisha kumchezesha, pale anapozidi kukosa nafasi nyingi, anazidi kuwa frustrated na confidence yake inazidi kuwa chini. Kwa hiyo nafikiri kama kuna mchezaji hayupo kwenye form, waanze wale ambao watu wapo kwenye form, yule ambaye hayuko kwenye form apewe dakika chache ili yeye aendelee kujiuliza.
Okay.
Lakini hivi ambapo mnalazimisha, kuna muda karia mtu inaweza ikapotea, kwa sababu sasa hivi inaanza kuwa kama kituko. Yaani anakosa nafasi, anaanguka, mara kureceive tu mali inakuwa shida.
Na hizi vitu akitoka yeye nyumbani anaenda anashika simu, ana Instagram, ana nini, anaona watu wanavyoshambulia, lazima ajisikie vibaya. Kwa nafikiri.